Acha kucheka.
Welcome.
What's up, guys? Welcome to my YouTube channel and kindly subscribe if you are new, you haven't subscribed, subscribe so that you can get all the videos that we'll be uploading from now henceforth. And this friend of mine today has a point, has a story. Akona story hapo hivyo amesema yeye ndio mara yake ya kwanza kuona nini?
1 million.
1 million kwa maisha yako.
Kenya shilling. Cash.
Kenya shillings in cash, not in paper, not in pictures.
Cash. Yeah. Not in, yes. But cash.
Na ukashika hivi.
Eh,
Leo ni mara yako
ya kwanza.
yani over 25 years hujaiona 1M.
Kabisa.
Since uzaliwe hujaiona 1 million Kenya shillings.
Like, yes. Kabisa.
How was it? Tell us, how was it? How was you? Was it yours ama ni ya mtu ama ilikuwa aje?
Ni ya mtu tu amekuja ku pick something, kubuy stock, ndo akatoa yote.
Could buy stock. Ehe. Na alikuwa amebeba chakula na gari na pikipiki, alikuwa na escort ya polisi ama
Hapana, hapana, ni mtu tu binafsi kama wewe.
anatembea tu hivyo simple simple.
Anatembea tu simple simple, lakini kuna handbag kadogo.
Kadogo tu.
Yes.
Kako na 1M ndani.
Huko ndani kuna kakitu kamita.
Yani they normally say never judge a book by its cover.
Yes.
Akitembea hivi jamaa huwezi ukaamini kama alikuwa amebeba 1 million in just simple way, just holding by the hand.
Million.
Wewe ungeelewa
Yes. Mimi niliomba kwa unyenyekevu Mungu nipate siku moja hata mimi nishike kapando yangu.
yako. Eh?
Nilishangaa sana kabisa.
Ulishangaa sana. Hadi ukajipiga selfie na million.
Aiye, nafikiria Mungu nitapata lini kama hii milioni.
Hey, like 1 million. Sasa umepata lakini si yako.
Si yangu nimeona tu na nimegusa tu hivi.
Umejust ona. Na wewe jamaa akasema na kijana, ushaona 1 million?
Eh, ng'ang'ana.
Ya hapana, ndio hii.
Eh, jitahidi.
So you need to work hard.
Yes, na Mungu atufungulie kanjia tupate hata sisi kama hiyo
Na Mungu afungulie njia. Usikuwe mtu wa kufanyia watu kazi and at long last unatuma milioni kwa madosi wako huko, lakini yako mwenyewe hauna.
na upate hata ni ngumu, Mungu tu
But God's time is the best time. But sometimes you need to
work out.
walk out, check out the best opportunity for yourself. Remember, Mungu anakuleteanga opportunity, you knock it yourself, uipatane nayo. Lakini ukinyamaza vile, maybe ita knock, utaachilia chance iende.
Kabisa kabisa, umesema vizuri.
Alright? So, 2 minutes. So, 1 million for the first time at 25 years old.
Yes bwana.
Na sasa kuna pata mtu mzungu sasa katoka anazaliwa hivi, yeye anajua tu millions in cashes, in cashes na mtoto wa 2 years, 3 years.
Hey, in cash. Na yeye achang'ang'ana sana, achai sweat.
Ana inherit kutoka kwa wazazi wake.
Yes.
Lakini sisi hapa inabidi tu ngirimbao ni ngumu, hata mshahara yenyewe ifiki hiyo ngirimbao.
Eh, wangalia hata ngirimbao. Ni ngumu. Haifiki kabisa.
Na unapiga hustling vibaya sana.
Ai, maisha si rahisi.
Maisha si rahisi.
Eh,
So Mwenyezi Mungu aweze kutubariki tukaweze kupart like that one.
kabisa kabisa, atuongoze tupate hata sisi kama hiyo, hata kama si mingi ikuwe hata kao 100.
Ka 100K, Itakuwa ni first steps, na ukishapata 100 kesho utapata 110, kesho kutwa utapata 150.
Eh, ndio hiyo, ndio hiyo, pole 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 pole.
Lakini hii kidogo kidogo utakupatanga tu balancing.
Ah, eh, kidogo.
Umebalancing 10 20 30 10 20 20 hapo tu.
Eh,
So guys, tulikuwa tuna inform that one, this guy is the first time kwake kupata 1 million in his lifetime. He's 25 years old, ndio mara yake ya kwanza kupata 1 million. You can tell us when was your first time to earn or to get or to see 1 million in your lifetime?
cash.
When was it? How old were you ukipata hiyo 1 million ama kuiona hiyo 1 million? So until next time, it's a goodbye for now. Don't forget to subscribe.
Enjoy weekend.
Enjoy the weekend, enjoy Christmas, enjoy happy new year, and take care of yourself. Until next time, it's a goodbye for now. Be blessed.